Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kuanza kwa kuchangia kwenye eneo la Part 24 amendments ya Value Added Tax Act ya 2014 Cap 148, ambapo kwenye ukurasa wa 42 serikali imeridhia ombi ambalo mimi binafsi nilitoa pamoja na waheshimiwa wabunge wengine ya kuacha msamaha wa VAT kwenye bidhaa za taa zinazotumia nishati ya jua kwa maana ya solar lights. Jambo hili litakwenda kuwasaidia sana wananchi wetu, hususan wananchi wa vijijini, ili waweze kuendelea na shughuli zao za kujiinua kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa hapa ningependa kupendekeza kwa serikali kwamba kwa kuwa bado upatikanaji wa maji haujasambaa maeneo yote nchini, basi serikali iweze pia kutoa msamaha wa kodi kwenye pampu za maji zinazotumia sola, yani solar water pumps. Hii itasaidia sana, moja, kufanikisha ile kampeni ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani, lakini pia itasaidia kulinda watoto wetu ambao wengi wanapata changamoto mbalimbali wanapokwenda visimani kuchota maji, na tatu, itasaidia katika kilimo cha mboga mboga na matunda na kadhalika. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili hili kwenye ukurasa wa 43 chini ya kipengele hichi hichi cha Part 24, serikali pia imesikia kilio cha wadau wengi wa mazao haya ya mboga mboga, matunda na maua, ambapo imeweka msamaha wa kodi wa cold rooms. Hili ni jambo jema sana ambalo litakwenda kuimarisha biashara hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia kupendekeza serikali katika eneo hili iongeze pia zile cold trucks. Kwa sababu hivi sasa kuna changamoto kubwa ya kusafirisha haya mazao, na nikitoa tu mfano mdogo wa samaki, unakuta mara nyingi hata ukiwa mkoa wa Dar es Salaam unakuta samaki zimerushwa kwenye nyuma ya pickup, zinapigwa jua, hakuna, yani haziko katika mazingira salama, zinakaa kwenye foleni muda mrefu, na changamoto kubwa unakuta cold trucks bado kodi yake iko juu. Kwa hiyo kwa muktadha ule ule ambao serikali imeweka msamaha wa kodi kwenye cold rooms, basi naiomba serikali pia ifanye hivyo kwenye hizi cold trucks. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niende kwenye part 10 ya amendments ya Local Government Finance Act Cap 290 kwenye ukurasa wa 15. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imependekeza kwamba makampuni yalipe service levy peke yake na yasilipe produce cess. Hili ni jambo jema sana, lakini kuna athari linaweza likapunguza mapato ya halmashauri, hususan pale ambapo produce cess ni kiwango cha juu zaidi ya service levy. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa tu kuikumbusha serikali kwamba chini ya sheria hii kuna takwa la kisheria ambalo linasema kwamba kila halmashauri inatakiwa ifanye reinvestment kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi kulingana na yale mapato yake ya ndani. Yaani kwa mfano, kama kwenye mapato ya ndani ya halmashauri, halmashauri inatakiwa i-reinvest 20% kwenye sekta ya kilimo, 15% kwenye sekta ya mifugo, 5% kwenye sekta ya uvuvi. Na jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, toka sheria hii ilivyotungwa, yani toka takwa hili lilivyowekwa kwenye sheria hii halijawahi kutekelezwa. Kwa mimi naiomba serikali ione namna gani ya kuhakikisha kwamba halmashauri zinatekeleza takwa hili la kisheria la reinvestment. Nitatoa mfano mdogo kwa haraka. Halmashauri ya Mufindi mapato yake ya ndani ni shilingi bilioni 3. Kati ya hizo bilioni 3, shilingi bilioni 2.4 zinatokana na sekta ya kilimo. Lakini halmashauri hii ina reinvest kwenye kilimo 2% tu, ambayo ni milioni 60, wakati ilitakiwa i-reinvest 20%. Vivyo hivyo tukija kwenye halmashauri ya Njombe, mapato yake ya ndani ni bilioni 1.5. Kati ya hiyo milioni 600 zinatokana na sekta ya kilimo, lakini ina reinvest 2% tu, ambayo ni milioni 12, wakati sheria hii inataka kwamba i-reinvest 20%. Kwa hiyo kwa kuwa serikali imeamua kwamba makampuni yasilipe produce cess, yalipe tu service levy, basi niombe serikali iweke mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga fedha ya reinvestment kama ambavyo sheria hii imeagiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye swala la faini za bodaboda na bajaji. Serikali kwa nia njema imepunguza faini kutoka 30,000 mpaka 10,000. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo makuu ya hizi faini huwa ni matatu.
La kwanza ni kumfanya aliyefanya kosa ajifunze, kufanya wengine wasifanye kosa, kuzuia mtu asifanye kosa. Sasa kwa kupunguza kutoka 30,000 mpaka 10,000 tunafifisha haya malengo ya faini. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kupendekeza kwa serikali ije na mfumo wa kuweka point system kwenye hizi leseni, kwamba huyu mwendesha bodaboda au bajaji akifanya kosa la kwanza atalipa 10,000 sawa, akifanya kosa la pili alipe 10,000 sawa, akifanya kosa la tatu kulingana na ile point system basi leseni yake ifungiwe, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio tutaendelea pia kulinda ile dhana nzima ya zile faini na kulinda watumiaji wa zile pikipiki na bajaji, lakini hata na maisha ya wao wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tusiache hii faini ya 10,000 peke yake. Serikali ije na point system ambayo itasaidia kuhakikisha kwamba huyu dereva bodaboda au bajaji akishalipa faini zake mara tatu, basi akae akijua kwamba leseni yake imefungiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kusema kwamba nakiri natambua nia njema ya serikali ya kuimarisha vyanzo vyake vya mapato kupitia sekta ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuishauri serikali kwamba mwaka wa fedha ujao, hebu serikali ije na vyanzo vipya vya mapato ili tusiendelee kukamua kundi lile lile, badala yake tuangalie makundi mengine ambayo hivi sasa hayatozwi kodi. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kurejea ushauri ambao niliutoa. Naiomba sana serikali ije na utaratibu wa kutoza kodi ya huduma za kidijitali, yani digital service tax, kwa sababu kwa kufanya hivyo serikali itaweza kupanua wigo wa walipa kodi badala ya kuendelea kutoza kodi nyingi zaidi kwenye kundi lile lile.